Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mimi nina wasia tu, lakini uwasia utakuwa katika pande mbili. Pande ya kwanza itawahusu wazazi wangu katika jambo kubwa ambalo sisi wazazi tumetunukiwa nalo. Allah ametujalia vizazi, lakini hivi vizazi ambavyo Allah ametujalia, basi hili ni pambo katika mapambo ya hapa duniani. Na kuthibitisha kwa hilo, Qur'ani inasema, inathibitisha ya kwamba mali na watoto ni mapambo katika mapambo ya maisha ya dunia. Na pambo, sifa ya pambo ni kupendeza. Na hili pambo ili lipendeze lazima lipendezeshwe. Ndugu zangu katika imani, katika usia mkubwa sana ambao nakuhusieni wazazi ni kwamba hiki kizazi chetu tunatakiwa tukipendezeshe. Na kizazi hakipendezeshwi tu hivi hivi, bali kinalelewa na kujengwa katika maadili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na ametupa miongozo iliyokuwa sahihi. Lakini vile vile ni kutekeleza amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wazazi ni kuombeni sana kwamba tuwe ni wenye kuwafuatilia kwanza watoto wetu. Watoto wakishafikia umri wa kupelekwa shule wanapelekwa shule. Lakini je, baada ya hawa watoto wetu kufika shule tunawafuatilia? Kwa sababu wewe bado ni masuulun katika hawa watoto. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye kuulizwa juu ya haki ya hiki kizazi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku, basi wewe unapaswa usimame kikamilifu kwa ajili ya hiki kizazi. Jaribu kufuatilia kwamba je, mtoto wangu nimempeleka shule, yupo boarding, lakini je, kule anafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha? Kama ni hivyo, basi endelea kumsisitiza mtoto ili aweze kusimama katika njia ya sawa, aweze kusimama katika mstari ulionyoka, ili mwisho wa siku tuje tupate vizazi ambavyo vitakuwa na manufaa na sisi hata baada ya kuondoka katika huu mlango wa dunia, katika huu mgongo wa dunia. Ndugu zangu katika imani, wazazi wangu, nakuhusieni sana kuhusu hili. Sisi kidogo waga tunatoka tunaenda masehemu kuangalia. Mimi kuna sehemu nilishawahi kufika, ni shule ya bodi, ni kubwa tu, tena shule miongoni mwa mashule makubwa hapa Tanzania. Lakini cha maajabu nikapewa takwimu ya wanafunzi na idadi ya wanafunzi waliopo pale ni zaidi ya 600, lakini nikaambiwa kwamba idadi kubwa ni Waislamu, lakini inafika ule muda wa swala, subhanallah, yani hata safu haijai. Na mzazi kama mzazi amemwaga mtoto wake kwamba nenda shule, anajua kabisa fika ya kwamba huyu mtoto anatekeleza amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha maajabu mtoto anafika kule hatekelezi hata swala, inakuwa ni mtihani kwake. Hii inakuwa ni jambo ambalo si jambo zuri. Kwa wazazi niwahusie sana kunako kusimama kikamilifu katika kukiangalia kizazi chetu. Huu ulikuwa ni usia wa kwanza, na usia wa pili ni kwa wadogo zangu wanafunzi. Nyie ni watoto ambao mmetoka majumbani kwenu. Kama mmetoka majumbani kwenu, kule majumbani kuna sheria, mzazi aidha mama au baba anakuamrisha labda kila siku wewe unatakiwa utekeleze kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Basi na wewe pia kuwa msikivu, kuwa ni mwenye kuitekeleza amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri kubwa ambayo wewe unapaswa uitekeleze kwa sasa hivi ni amri ya swala, kwa sababu swala kama swala ndo Kitu cha kwanza kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, hii swala hii tunayoisali ikiwa katika mstari, ikiwa imekubalika, basi matendo yako ni mepesi kabisa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wadogo zangu, kikubwa ambacho nakuhusieni sana, tuwe ni wasikivu kwa wazazi wetu, tuwe ni wasikivu kwa walimu wetu na viongozi wetu vile vile, lakini vile vile isiwe ni sababu ya sisi kutoka kwenye malengo yetu. Sisi tumetoka majumbani kwetu, sio kwamba hatupendi majumbani kwetu, tunapapenda sana, lakini tumekuja huku kwa ajili ya kutafuta elimu. Kutafuta elimu ni jambo ambalo ni amri katika miongoni, yaani mtu anayetafuta elimu ana fadhila kubwa sana. Na hapa elimu sio kwamba elimu tu ya dini, la, ni elimu zote mbili, kwa sababu hizi ni elimu ambazo zitakupa mwongozo sahihi wa wewe uishi vipi katika maisha haya ya dunia. Mdogo wangu, nakuhusia sana, yaani nakuhusia sana, usisahau lengo, lakini dini na yenyewe pia usiisahau. Simama kikamilifu, simama kikamilifu na nafsi yako, kisha kuwa katika mstari wa sawa. Ukitekeleza haya yote, ukitekeleza haya yote, Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako. Ndugu zangu katika imani, sitaki kurefusha sana maelezo na sitaki kurefusha sana maneno, lakini kikubwa ndugu zangu katika imani, nakuhusieni na nakuhusieni vile vile ya kwamba nyie chochote mnachokifanya, uwe ni mzazi, una majukumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutwisha nayo, basi kuwa ni mwenye kuyasimamia majukumu ambayo Allah amekupa. Wewe mtoto, na wewe pia ni mwenye kuulizwa. Usije ukasema kwamba ataenda kuulizwa mzazi tu. Hapana, hata wewe pia utaenda kuulizwa. Kama ni hivyo basi, na wewe simama katika njia ya sawa ili tuweze kupata ufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kikubwa ambacho nilipenda niwahusie ni kuhusu hichi. Nilikuwa nimepanga sana tuzungumzie sana kuhusu hili kwa sababu ni mambo ambayo kidogo jamii zetu imejisahau sana, na tusije tukaona huko katika jamii zetu mitaani kumeharibika ni kwa sababu ya kufeli katika swala zima la malezi. Na laiti kama kila mmoja atasimama kikamilifu kutekeleza majukumu yake, naamini tusingefika huku tulikofika sasa hivi, kwa sababu mambo yanayofanyika kwa sasa hivi ni ya ovyo sana, mambo mabaya sana, na haya tatizo lake ni chumo la mikono yetu wenyewe. Tumeshindwa kusimamia majukumu yetu. Mzazi ameshindwa kusimamia majukumu yake. Hata kama mzazi anasimamia vizuri majukumu yake, basi mtoto anashindwa kuyabeba yale maelekezo anayopewa na mzazi wake. Kwa ndugu zangu katika imani, na kuombeni kwa nafasi mlizo nazo kwamba yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia kizazi akisimamie vizuri, na wewe mtoto kubali kufundishika na pia kubali kumsikiliza mzazi, kwa sababu wewe unapotekeleza kile cha sawa anachokuelekeza mzazi ni ufaulu wako wewe hapa kwanza duniani, kisha mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.